Bwana Yesu asifiwe. Niwaombe wale ambao mko kule nje muweze kuingia ndani, maana muda si mrefu ibada yetu itaanza mahali hapa. Wale wote walioko nje niombe waingie ndani. Kule nje kutabaki kwaya, kwa maana kwaya kina mama wa mama wa Mungu, lakini na wale waimbaji wa vikundi vyote ndio watabaki nje, lakini wengine wote niwaombe waingie ndani. Muda si mrefu tutakwenda kuianza ibada yetu mahali hapa. Wakati wanapoingia kwenye hivi vitabu vya ibada, tutaimba wimbo namba 2, ninataka kuingia. Wimbo namba 3, ninataka kuingia, ukurasa ule wa 6. Wakati wale ambao wako nje wanapoingia mahali hapa, tukiongozwa na kinanda. Karibu. Ninataka kuingia mjini pa Mungu, nitashinda, nitakaza, nikishikwa na shida, nikichoka njiani, Yesu unaniambia uningoje. Naitwa na Yesu Kristo enzini mwake, nakimbia kukawia hakuna faida. Wote wachelewao watapata taji, mimi sitaki kingine ila uzima. Elekeza macho yangu mlangoni pako, niongoze nipe nguvu ninapochoka. Ninapojaribiwa, ninaposingiziwa, Yesu unisaidie nisikuache. Mkono wako unishike nisianguke. Najiona kuwa mnyonge, nguvu i kwako. Neno lako e Yesu linanipa uzima, mimi sitaki kingine ila uzima. Niombe wale ambao wako kule nje waweze kuingia ndani, na niombe wazee wa kanisa Tusaidie wakae viti vya mbele. Huko mbele kuna nafasi nyingi zimeachwa. Umeona watu wamekimbilia kule nyuma, na ibada yetu iko live. Kwa hiyo ningependa tujaze viti vya mbele ili uweze kusaidia. Kwa hiyo niombe wazee watusaidie. Hapa kuna kwaya kina mama, kwa maana hizi kola mbili tatu na wamama wa Mungu pale na kwaya kuu, lakini upande huu kuna nafasi. Niombe wale ambao mko kule nje tuweze kuingia, na wale wazee wa kanisa watusaidie kuwaelekeza ili waweze kuchukua nafasi mahali hapa. Taimba wimbo namba 4, Mjini ni Mbinguni, kwenye vitabu vyetu vidogo hivi, kurasa ule namba 7, wimbo namba 4, tukiongozwa na kinanda. Mjini ni mbinguni. Mjini ni mbinguni kwa Mungu, hakuna mabaya na shida. Waongofu wengi wamejaa, wanaomsifu Mwana Kondoo. Mbinguni, mbinguni, mjini ni mbinguni kwa Mungu. Mbinguni, mbinguni kwa Mungu, ndiyo mji wa kukupendeza. Wateule wengi wa huko wanaongozwa na Yesu, huko kuna furaha yetu, jua lake ni la uzima. Mbinguni, mbinguni, mjini ni mbinguni, mbinguni, mbinguni kwa ndio mji wa kukupendeza. Moyo wangu na niombe waimbaji tusogee pale nje lango mkuu, kwa maana kwaya kuu, tutoke pale nje, waimbaji wote tutajipanga pale, tutaingia kwa maandamano. Kwaya kuu pamoja na wale waimbaji wote tukae kwenye mlango mkuu pale, na wakati wa kuingia tutaimba ule 370, yasikilizeni haya watu wa dunia yote. Kwa maandamano tangulia, atakaobeba mashada atafuata msalaba, alafu kwaya kina mama wataingia na mwili wa mama wa Mungu watafuata, na kwaya zingine watafuata nyuma. Yasikilizeni haya watu wa dunia yote wakati mwili unapoingia. Na nitaomba wote tutasimama kwa heshima ya mama yetu, ya bibi yetu, dada yetu, wakati wanaingia mahali hapa, wote tutasimama na tutaimba yasikilizeni haya watu wa dunia yote. Wabeba maua watakuwa wametangulia, nyuma yao Tafuata mbeba msalaba, alafu wakina mama kwa maana ya kwaya wataingia na mwili. Niombe tusimame.
Washarika, naomba msimame tafadhali, na ninaomba mtulie. Grace Kileo, Bwana akubariki uingiapo na utokapo sasa na hata milele. Amen. Twendeni kwenye ibada ya kumshukuru Mungu kwa maisha ya Mama Grace Kileo. Yasikilizeni haya watu wa dunia wote. Yasikilizeni haya watu wa dunia wote, Mwokozi mara ya pili yuaja tuamue. Haji tena kama kwanza, na hali ya umaskini, ila kwa kuzionyesha nguvu zake duniani. Hao wampendao sasa, weupe hata weusi, watamwona Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya usharika huu wa Ubungo kutoa pole nyingi sana kwa familia ya mama yetu Grace Kileo ambaye amelala, lakini kuwakaribisha nyote katika ibada hii ya kumshukuru Mungu kwa utumishi wake. Basi ninaomba tusimame tafadhali na tuanze ibada yetu hii kwa jina lake Mungu wa Utatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ninaomba mketi. Nikaribishe kwaya kuu ya usharika kwa wimbo mmoja. Kwaya kuu ya usharika.
Sikilizeni mtu mmoja Moja, tatu.
Tunashukuru kwaya kuu, sisi tumewaelewa sana. Tushirikiane wimbo namba 3 kwenye vitabu vile vidogo kwa wimbo namba 154 wakati watakapokuwa wanaendelea kujitafakari. Wimbo namba 3, vitabu vidogo kwa 154, ninataka kuingia mjini kwa Mungu. Ninataka kuingia mjini kwa Mungu, Kurasa wa 23 kwenye vitabu hivi vidogo tulivyopewa. Kurasa wa 23. Kuomboleza kwa Wakristo ni tofauti na njia ya mataifa. Yesu aliwazuia watu kulia kama wasio na tumaini. Kuomboleza kwa Kikristo ni kujengana kwa njia ya nyimbo za ushindi wa mauti na zenye matumaini, pia kusoma neno la Mungu. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha ukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao. Kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika hapa katika huzuni kwa kuwa ndugu yetu Grace Elias Kileo ametwaliwa kutoka katika maisha haya. Basi tujinyenyekeze mbele ya Mungu mwenye enzi yote na kutafakari juu ya mauti na asili ya mauti. Tukiomba hivi, tutashirikiana yale maneno kwenye wino uliokolea. Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi, kabla haijazaliwa milima wala hujaiumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Wamrudisha mtu mavumbini, usemapo, rudini enyi wanadamu. Maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikiisha kupita, na kama kesha la usiku. Wawagarikisha huwa kama usingizi, asubuhi huwa kama majani yameayo. Asubuhi yachipuka na kumea, jioni yakatika na kukauka. Maana tumetoesha kwa hasira yako, na kwa ghadhabu yako tumefadhaishwa. Umeyaweka maovu yetu mbele zako, siri zetu katika mwanga wa uso wako. Maana siku zetu zote zimepita katika hasira yako. Tumetoesha miaka yetu kama kite. Siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu ni miaka 80, na kiburi chake ni taabu na ubatili. Maana chapita upesi tukatokomea mara. Ni nani ajuaye uweza wa hasira yako na ghadhabu yako kama ipasavyo kichwa chako? Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Bwana uturehemu. Bwana utupe amani. Amen. Ninaomba mkae tafadhali.
Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Yesu Kristo Bwana wetu. Tusikilize faraja ya neno la Mungu kwetu. Mtume Paulo anasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa tuwaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala katika mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu. Nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watauishwa, lakini kila mmoja mahali pake. Limbuko ni Kristo, baadaye walio wake Kristo atakapokuja. Hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Maana sharti amiliki yeye hata waweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Na Yesu mshindi wa mauti anasema, amin amin nawaambia, Yeye alisikia neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amin, amin nawaambia, saa inakuja na sasa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikia watakuwa hai. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Naye akampa amri ya kufanya hukumu, kwa sababu ni mwana wa Adamu. Msistajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambao wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Na tena Kristo katika utukufu wake husema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminiye mimi, ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa tunaelekea kusikia historia fupi ya mama yetu Grace Elias Kileo, ninaomba kumtambulisha mzee wa kanisa ambaye atapokea salamu mbalimbali kama zipo, na baadaye tutapata nafasi ya kuziratibisha mahali hapa. Ninaomba kumtambulisha mzee Ernest Swai. Yeye ndiye atakayepokea salamu mbalimbali kutoka makundi yote ambayo yanatamani kutoa salamu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati huu tukijiandaa kusikia historia ya mama yetu Grace Kileo, tutashirikiana wimbo namba 23, mafungu mawili ya kwanza. Baada ya mafungu hayo, yule aliyeandaliwa kwa ajili ya historia tunamkaribisha. Kazi yangu ikisha nami nikiokoka,
Ifuatayo ni wasifu wa mama yetu mpenzi Grace Elias Kileo. Utangulizi. Tunaongozwa na neno la Mungu kutoka Timotheo wa pili mstari wa 4 sura ya 4 mstari wa 7 mpaka 8, nao nasema: nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote waliopendwa kufunuliwa kwake. Kuzaliwa. Grace Elias Kileo alizaliwa tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 1956 katika kijiji cha Foma Chame, wilaya ya Hai, mkoani Kilimanjaro, akiwa mtoto wa sita kati ya watoto 9 wa familia ya mzee Trauthfo Joseph Ndosi. Maisha ya kiroho, ubatizo na ubarikio. Grace Kileo alipitia taratibu zote za Kikristo. Alibatizwa na kupata kipaimara katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, usharika wa Nkweseko. Elimu. Grace alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Nkweseko kuanzia mwaka 1966 hadi mwaka 1972. Kuanzia mwaka 1973 alianza mafunzo ya chuo katika chuo cha Kasulu Teachers College mkoani Kigoma. Na mwaka 1974 aliendelea Butimba Teachers College iliyopo mkoani Mwanza. Mwaka 1998 Grace Kileo aliendelea na masomo katika shule ya Ubungo Modern na kuhitimu mwaka 2000. Ndoa. Grace alifunga ndoa na Elias Shileitiwa Kileo ambaye kwa sasa ni marehemu mwaka 1981 katika kanisa la Kilutheri Tanzania usharika Ubungo. Mungu aliwajalia kupata watoto watano wa kike ambao ni Finance, Margaret, Lucy, Neema na Love. Pia Grace Kileo alijaliwa wajukuu 7. Kazi. Grace Kileo alianza kazi yake ya kwanza mwaka 1975 mpaka mwaka 1978 wilayani Same mkoani Kilimanjaro katika shule ya msingi Ivuga. Mwaka 1979 alihamia shule ya msingi Kitifu iliyopo wilayani Masama. Mwaka 1980 alihamia Nkuu Primary School. Mwaka 1981 alihamia jijini Dar es Salaam na kufundisha shule ya msingi Buguruni. Mwaka 1993 mpaka kustaafu kwake mwaka 2016 alifundisha shule ya msingi Ubungo iliyopo mkoani Dar es Salaam. Sifa. Grace Kileo alikuwa mwenye hofu ya Mungu, mcheshi, mpenda watu, mtoaji, asiyekata tamaa, mkarimu na mshiriki wa masuala ya kijamii hata alipokuwa mgonjwa. Ugonjwa na kifo. Mama yetu Grace Kileo alisumbuliwa na ugonjwa wa figo na alitibiwa katika hospitali ya Regents. Tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2024 mama alizidiwa na kupelekwa katika hospitali ya Jakaya Kikwete. Pamoja na juhudi nyingi za madaktari wa Jakaya Kikwete, tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 24 zetu za dhati ziwafikie madaktari wa hospitali ya Regents alipotibiwa kwa kipindi kirefu na hospitali ya Jakaya Kikwete kwa kupambania maisha yake hadi umauti ulipomfikia tarehe 17 mwezi wa pili 2024. Shukrani za kipekee zimfikie mchungaji Inke aliyekuwa usharika wa Ubungo. Shukrani zimfikie mchungaji Oscar Mlyuka ambaye ni mchungaji wetu wa sasa, wainjilisti, parish workers, uongozi wote wa kanisa, jumuiya ya Ubungo Plaza, kwaya ya kina mama na umoja wa mama wa Mungu kwa malezi ya kiroho kwa mama na familia nzima wakati wa ugonjwa, hata kipindi chote cha maombolezi tangu mama alipotangulia mbele ya haki. Hitimisho. Hakika tunasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Mwisho kabisa, tunapenda kuwashukuru wote ambao walijitoa kwetu kwa hali na mali kipindi chote ambacho tulikuwa tunauguza, maana kilikuwa kipindi kirefu na kigumu kwetu, lakini walitutia joto, walikuwa na sisi, hatukuwahi kupungukiwa. Basi Mungu mwenyewe akawakumbuke kipindi cha uhitaji wao. Kwa kuelekea mwisho, sio kwa umuhimu, lakini kwa uzito wake, sisi kama familia, mimi kama mdogo pamoja na dada zangu, tunapenda kutoa shukrani za dhati kabisa kwa dada yetu Lucy kwa moyo aliyouonesha na kuamua kuacha yote, akabakia kumuuguza mama, akaacha vitu vyake vyote. Tunasema asante kwa vile ambavyo hakuzimia roho. Mungu mwenyewe atamkumbuka na kumbariki. Asanteni sana.
Nashukuru kwa historia hiyo ya marehemu. Mungu aendelee kuwafariji. Nitambue uwepo wa mchungaji Mathias Msuya, mchungaji kutoka usharika wa Kitunda Kuu, jimbo letu la Kati. Mchungaji, karibu sana kwenye usharika wetu. Basi wakati huu tunapojiandaa kwa ajili ya kusikiliza tafakari ya ujumbe wa neno la Mungu utakaoletwa kwetu na mchungaji Mathias Msuya, tutaimba wimbo namba 18 kwenye vitabu vile vidogo kwa 377 kwenye kitabu cha Tumwabudu Mungu Wetu. Atashuka na mawingu aliyewambwa mtini. 18 kwenye vitabu hivi vidogo kwa 377. Atashuka na mawingu aliyewambwa mtini, na watakatifu wengi watamtukuza sana. Haleluya, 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 haleluya. Yesu anatujia. Kila jicho litamwona katika enzi yake, nao waliombeza wataogopa wote. Watalia, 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 wakimwona Mwokozi. Na alama
Atuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa upendo wako kwetu sisi wanadamu. Tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umetufanya wa thamani na wa heshima kupita viumbe vingine vyote ulivyoviumba. Sisi umetupa heshima kwa sababu umetuumba kwa mfano na kwa sura yako. Tena ukatupa mamlaka ya kutawala na kutiisha vingine vyote. Asante kwa ajili ya upendo huo na heshima hiyo uliotupatia sisi wanadamu. Tumekusanyika hapa katika nyumba yako hii takatifu kwa sababu mmoja miongoni mwetu, Grace Kileo, umemuita kutoka katika maisha haya, na hivyo hatujakusanyika kwa sababu tuna furaha. Tumekusanyika kwa sababu tuna huzuni, tuna majonzi, tunaomboleza kwa sababu ya kuitwa kwa Grace kutoka miongoni mwetu. Jambo hili la kifo hatuna mazoea nalo na hakuna anayelipenda miongoni mwetu. Linatutia huzuni, linaleta uchungu, nasababisha vilio na hata mambo mengine magumu kuwafika wanadamu. Lakini Baba, tunakuomba kwa ajili ya jambo hili ambalo wewe umelitenda kwa utukufu wako, ni mapenzi yako yaliyotimizwa kwetu. Tunakuomba uwe pamoja nasi, usituache, utujaze nguvu za Roho yako Mtakatifu, utupe na faraja itokayo kwako, ili tuweze kustahimili jambo hili, tuweze kuelewa mapenzi yako katika maisha yetu, ili Mungu tukutukuze wewe na kukuhimidi na kukurudisha heshima na utukufu na shukurani kwa jinsi ambavyo wewe unatimiza na kutenda mapenzi yako katikati yetu. Tunakwenda kusikia neno lako la uzima, neno la faraja. Mungu, tunaomba Bwana neno lako likafike kwenye moyo wa kila mmoja, ili Mungu kile kilichoko ndani yake kinachompa huzuni, kinachompa mahangaiko, basi neno lako likafike pale, ili Mungu pakawe na furaha tena kwenye moyo wake, nafsi yake iliyoinama ikainuke tena, ikakutukuze wewe, ikakuhimidi wewe, nawe Baba ukaendelee kututunza sisi katika maisha haya, na mwisho wa haya utupe furaha ya kweli ile ulituahidia ya kuketi pamoja nawe kwenye ufalme ule wa mbinguni. Kwa Yesu Kristo, kaa pamoja nasi tangu sasa hata ukamilifu wa dahari. Amen. Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 8. Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 8, tasoma ule mstari wa 22 hata ule wa 25. Luka Mtakatifu 8 22 mpaka 25. Ikawa siku zile mojawapo alipanda chomboni, yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matanga, nao walipokuwa wakienda, alilala usingizi. Ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari. Wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka, akaukemea upepo na msukosuko wa maji, vikakoma, kukawa shwari. Akawaambia, imani yenu iko wapi? Wakaogopa, wakamaka, wakisema wao kwa wao, ni nani huyu basi hata anaamuru upepo na maji navyo vyamtii? Amen. Uketi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Wapendwa, nitumie nafasi hii pia na mimi kuwapa pole familia ya Kileo kwa msiba wa mama yetu huyu Grace ambaye Mungu amemwita kutoka katika maisha haya tulio nao. Poleni sana kwa msiba huu. Baba mchungaji, Mchungaji Oscar Mlyuka, mchungaji kiongozi ushirika wa Ubungo, kupe pole pamoja na watumishi wote na baraza la wazee, lakini na washirika wote wa ushirika wa Ubungo kwa msiba huu wa pendwa wetu ambaye sasa yeye amelala. Poleni sana, Mungu awatie nguvu. Semeni amen. Asante. Wapendwa, kifo kinaleta simanzi, kinaleta uchungu, kinasababisha mahangaiko mengi kwa watu. Na si hayo tu, lakini kifo kinapofika kwa mmojawapo katika familia ama hata jamii husika, kinaweza kikaacha mambo magumu sana, kikasababisha magumu sana kwenye jamii ama kwenye familia husika. Wakati mwingine familia zinaparaganyika kwa sababu ya kifo ya yule aliyekufa. Wakati mwingine anatafutwa mchawi aliyemuua, aliyesababisha mpaka yule akafa. Kwa hiyo wakati mwingine kuna watu wananyoshewa vidole, ni fulani, ni fulani, ni fulani. Lakini wapendwa, sisi ni Wakristo, hatuna mawazo hayo kwamba kuna mwanadamu anaweza kutoa uhai wa mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwanadamu miongoni mwetu awezaye kutoa uhai wa mwingine. Atamuweka wapi? Na sisi tuliumbwa na Mungu, na tukilala tunarudi kwa Mungu. Ni nani mwanadamu mwenye eneo la kuweka watu baada ya kufa? Hakuna. Ila ni mawazo ambayo yamekaa katika mioyo yetu. Sisi wapendwa, familia ya Kileo, tumpe Mungu utukufu kwa ajili ya jambo lake ambale yeye mwenyewe alimuumba Grace, akamleta duniani mwaka wa 56 akiwa mtoto mchanga kabisa, akamlea na kumkuza kupitia wazazi na watu mbalimbali, kapata hata elimu na kufanya kazi nzuri tu katika taifa hili, na leo amelala. Tusimtwishe yoyote yule lawama, tusimlaumu yeyote yule, tumrudishie Mungu tukufu na heshima kwamba yeye alitoa na sasa ametwaa. Jina la Bwana lihimidiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tubaki na sentensi hiyo na imani hiyo na tumaini hilo. Grace ameitwa na Mungu, amelala pamoja na Kristo katika enzi yake. Wakati mtimilifu ukifika, Grace atainuliwa kwa kadri ambavyo neno linatuambia. Wapendwa, nimesoma maneno haya katika Injili hii ya Luka, katika jambo hili ambalo Yesu mwenyewe anawaambia wanafunzi wake kwamba natuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Ni yeye aliyeanzisha safari. Walikuwa wana huduma upande wa ziwa, wakafanya huduma. Sasa anawaambia kwamba sasa wavuke ng'ambo ya ziwa. Lengo lilikuwa ni kwenda kupumzika, ili azungumze na wanafunzi wake, aendelee kuwaelimisha na kuwapa namna mbalimbali za kuitenda huduma yake. Kwa hiyo wakapanda katika chombo kimojawapo. Sasa wakiwa wanaenda, Biblia inasema Yesu Kristo yeye alilala usingizi, kwa sababu huduma ilikuwa kubwa, amefanya kazi bila kupumzika. Yeye alikuwa na hali pia choka, alikuwa na hali ya usingizi ili apumzike, apate nguvu mpya tena ya kutenda kazi.
Kwa hiyo alilala usingizi. Wakati amelala usingizi, Biblia inasema ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari. Na wanafunzi wakakumbuka kwamba wako na kiongozi wao, wako na Bwana wao, wako na Mungu ndani ya chombo. Wakamwendea, wakamwamsha, wakamwambia tunaangamia. Hilo ndilo ombi lao, kwamba Bwana mkubwa, tunaangamia. Hali hii tuliyo nayo si sawa, hatupaswi kuwa kwenye hali hii. Hivi tunaangamia, tusaidie tuondokane na maangamivu haya. Na yeye kawa shwari. Wakahamaki hamaki na wakazungumza wao kwa wao, ni nani huyu basi? Wamekaa na Yesu, wametumika naye, lakini hapa tunaona kwamba bado walikuwa hawajamjua. Ndio maana wanaulizana ni nani huyu basi? Lakini ni mtu ambaye wako naye, amelisha watu kwa mikate na samaki, amemfufua Lazaro aliyekuwa amekufa, amemponya Mariamu aliyekuwa na wale pepo saba. Hawajamfahamu bado, wanasema ni nani huyu basi? Na ndio maana Yesu aliwaambia neno lile, imani yenu iko wapi? Wao wanaogopa, wanasema huyu si wa kawaida. Hii tufani iliyokuwepo hapa si ya kawaida. Yeye ameinuka tu akanyoosha mikono ikatulia, kumekuwa shwari namna hii, ni nani huyu basi? Na walishangaa kwa sababu ya maji vinamtii akiviamuru. Ndugu zangu, wamefika kwenye msiba huu kwa ajili ya faraja, ni majira, kwa sababu hiki ni kifo. Ingekuwa sherehe hizi zingine, inawezekana wasingefika kwa sababu hawajatoa mchango au hawakupewa kadi. Kwa nini? Kwa sababu na wewe na mimi tumo, yako majira yetu na sisi tutakuwemo hivyo. Ile zingine si rahisi ufike kwenye haina hilo. Ikitokea tu unaona watu from nowhere wamefika, na taarifa wanaambizana kwa haraka sana, jamani jambo fulani, jamani jambo fulani, jamani jambo. Wapendwa, huu ni msukosuko kwa familia ya Kileo, ni msukosuko kwa watoto, ni msukosuko kwa kanisa. Umeona vikundi vyote vya uimbaji vimefika. Ni msukosuko kwa wakina mama, maana mwanamama mwenzao amelala. Sio jambo la kawaida, moyo umepata msukosuko, ikabidi waende watu kumtuliza kwamba uwe na moyo mkuu. Maanake wanamwambia Yesu yupo, endelea kumtumaini na kumtegemea Yesu. Mama amelala katika Yesu, na kwamba Yesu atakuja kumfufua, maana amelala katika mikono yake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo misukosuko hii inatupata, na huu umetupata, umefika hapa kwenye usharika wetu, maana sote tumeguswa kwa kuwa ni mtumishi mwenzetu mwadilifu ambaye tumetumika pamoja naye, tumepata msukosuko. Lakini pamoja na msukosuko huu, wapendwa, Yesu yupo katikati yetu. Yesu yuko pamoja nasi. Yesu ni tumaini letu. Yesu ni ngome yetu. Yesu ni msaada wetu. Yeye atatufuta machozi, tusiogope. Tuwe na kiasi. Mchungaji wakati anaanza ibada alisema, kama umefuatilia vizuri yale maneno alikuwa anatamka, ni mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi sio nyingi.
Anachanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli. Lakini pamoja na kukatwa atachipuka. Grace atachipuka. Bwana Yesu asifiwe. Grace atachipuka, maana Yesu Kristo atamfufua siku ile ya mwisho. Kisoma katika Injili ile ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 11 mstari kuanzia ule wa 24, 25, 26. Yesu alipewa taarifa za kufa kwa Lazaro kaka yao na kina Martha na Mariamu. Na Yesu alichelewa kufika siku 4 mpaka Lazaro amezikwa penye kaburi. Yapata siku 4 ndipo Yesu anafika. Na anapofika, Martha anakwenda kumlaki. Na neno Martha alilomwambia Yesu, akamwambia, Bwana, kama ungalikuwapo hapa ndugu yangu hangalikufa. Yesu akamwambia neno moja, ndugu yako atafufuka. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Grace atafufuka. Haijalishi kwamba mwili huu utazikwa ardhini, haijalishi, lakini Grace atafufuka, maana Yesu amesema, mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Grace anaishi katika Kristo. Ni sisi tu tunaona kwamba ni kifo, lakini Yesu anasema amelala, na yeye kuna wakati wake wa kumwamsha. Tegemee Mungu katika Yesu Kristo, maana mama yetu, bibi yetu, dada yetu, ndugu yetu atafufuka katika wafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la msingi ambalo tunapaswa kuwa nalo, tujue kila itwapo leo katika maisha tuliyo nayo kuna misukosuko. Ipo misukosuko katikati yetu, lakini anaweza kutusaidia kwenye misukosuko, kwenye mawimbi tunayokutana nayo ni Yesu peke yake. Tumuite Yesu kwenye magumu tunayokutana nayo, yeye atayaondoa, yeye atayatuliza, atatupa amani, kutakuwa shwari, maisha yataendelea, tumaini litaendelea kusimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aendelee kuwatia nguvu na sisi sote aendelee kututia nguvu, lakini tuishi maisha maadilifu, maisha matakatifu, maisha ya kumcha Mungu, maisha ya kumpenda Mungu. Tusimpende Mungu wakati huu, tumpende Mungu wakati wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana upo wakati ambao atatuhitaji kama alivyomhitaji Grace, na atakapotuhitaji anatuhitaji tuwe wakamilifu, watakatifu, ili tukawe sehemu ya furaha kule kwenye uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Mungu atubariki na Mungu alibariki neno lake. Amina.
Neno la lililotoka mbinguni ambalo kwa haliwezi kulishinda, twakushika siku zote maisha na kufa, twakushika siku zote maisha na kufa. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mchungaji Mathias Msuya kwa ujumbe wa neno la Mungu. Niendelee kuwashukuru nyote ambao mmetukimbilia kwenye ibada hii ya kumshukuru Mungu kwa maisha ya mama yetu Grace ambaye amelala. Ninaomba kutambua uwepo wa watu wachache miongoni mwetu. Kwanza, kama kuna wachungaji ambao wako kwenye ibada hii, naomba wasimame watupungie tafadhali.
Amen. Asante sana wainjilisti waliopo. Wainjilisti waliopo. Amen. Asante maparish workers na wahasibu walioko kwenye ibada hii. Asante sana wazee wa kanisa kutoka mahali popote wanapoabudu, maadamu ni mzee wa kanisa kwa nafasi, asimame tafadhali. Amen. Asanteni sana vikundi vilivyopo kwenye ibada hii, vikundi kwenye ibada hii. Asanteni sana, Mungu awabariki. Wanafamilia wote hapa namaanisha ndugu, jamaa, marafiki na wakiongozwa na familia hii ya marehemu mama yetu Grace. Mungu awabariki sana, ninyi msisimame. Pamoja na waombolezaji wote tunawashukuru kwa kutukimbilia na kuendelea kushirikiana nasi katikati ya ibada hii. Kwa njia hii ya uwepo wako hapa umefanyika baraka pia kwetu, kwa wale ambao wanafuatilia kwa njia ya mitandao kwenye KKKT Usharika wa Ubungo, wote tunawashukuru na Mungu aendelee kuwabariki sana. Nimkaribishe mzee wa kanisa aliyeandaliwa kwa ajili ya salamu, na nitaomba utakapokuja hapa kutoa salamu basi iwe dakika chache tu, na pale mwisho kwa niaba ya wote niliowatambulisha, mchungaji Eshiwakwe atatoa salamu kwa niaba ya watumishi. Karibu waite. Alafu
Bwana Yesu asifiwe. Ninavyo vikundi 10 na ningetamani tusitumie zaidi ya dakika 2. Nitasoma vikundi 4, watakuja kwa pamoja ili kukomboa wakati. Wafanyakazi, walimu wa Ubungo National Housing Primary School watakuwa kwanza. Namba 2 itakuwa Jimbo la Kaskazini, walimu wa Sunday School. 3 ni kwaya kuu. 4 ni jumuiya ya Ubungo Plaza. Niwaombe kwa pamoja mfike hapa mbele, tutaanza na wafanyakazi na walimu wa Ubungo Primary School. Tafadhali karibuni. Jimbo la Kaskazini, kwaya kuu, jumuiya ya Ubungo Plaza. Tafadhali. Asante, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya Jimbo la Kaskazini, mimi nikiwa naitwa Joseph Malogo, ni katibu msaidizi wa Jimbo la Kaskazini. Huyu mwalimu Loveness ni mwalimu mwenzetu, hata huyu ni mama yetu. Kwa hiyo sisi kwa niaba ya jimbo letu la Kaskazini, sisi kama walimu wa Jimbo la Kaskazini tuna utaratibu wetu. Kwa utaratibu wetu atakavyorudi, kuna utaratibu wetu ambao tumeupanga kama viongozi wa jimbo. Tunasema Loveness, Mungu akubariki sana, akutunze, akupe nguvu nyingi. Tunaomba hata atakavyokwenda kule tutaendelea kukuombea. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi walimu tuliofundisha na Mwalimu Kileo shule ya msingi Ubungo National Housing tumeguswa, tumeumia kwa sababu ni mwenzetu ambaye tulikuwa pamoja na kwamba alistaafu, lakini tulikuwa tunaendelea kuwa naye.
Wengine tumeshahama na ni wengi sana wako nje ya mkoa wengine, lakini wengine bado wapo manispaa ya Ubungo, lakini wote tumekusanyika hapa. Tafadhali wenzangu, naomba tusimame kwa dakika kidogo, tutoe pole kwa watoto. Asanteni sana. Tumeumia. Wenzangu wameniagiza niseme neno kwamba Bwana Yesu alipokuwa msalabani, alipokuwa katika safari yake ya ukombozi, akina mama walilia sana, wakiomboleza. Walikuwa wanajua kwamba baba anaitishwa msalaba hana makosa. Kwa hiyo walikuwa wanalia sana. Aliwaambia, msinililie mimi, bali walilie hawa ndugu zangu, hao ni mimi na wewe. Dada yetu mpenzi Grace Kileo katangulia. Sisi tunajiandaaje? Kwa sababu hatujui siku wala saa. Tuendelee kuomba Mungu atuandalie na sisi makao yetu. Watoto, tuko pamoja na nyie. Tuna utaratibu wetu unaendelea. Tutakapokuwa tayari tutakuja kuwaona. Bwana Yesu asifiwe.
Asante walimu na wafanyakazi wa National Housing Primary School, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kama kwaya kuu tumesikitishwa sana kwa sababu ni mwanakwaya mwenzetu katika vikundi. Kwa hiyo tumesikitika sana. Pia tunatoa pole kwa familia ya Kileo. Watoto, Mungu aendelee kuwafariji, Mungu aendelee kuwapa nguvu, kwa sababu tunayemtumaini ni yeye, hakuna mtu mwingine. Mwanadamu atasema pole, ataondoka, lakini Mungu atakushika mkono, Mungu atakufariji. Kama kwaya kuu tumetoa wawakilishi wawili kuelekea Moshi. Pia tumetoa ua kwa ajili ya kumpamba mwenzetu. Mungu awabariki.
Asante kwaya kuu Ubungo National Housing.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa niaba ya jumuiya ya Ubungo Plaza napenda sana kuwapa pole familia ya Mama Kileo. Mama ameumwa muda mrefu na alikuwa anapata huduma zote. Kanisa hili lina utaratibu wa kwenda kufanya ibada kwa wale ambao hawawezi kufika. Mama Kileo ni mmojawapo, alikuwa anapata ibada kamili na sakramenti ya Bwana. Tulikuwa tunafanya hivyo katikati ya wiki tukiongozwa na mchungaji wetu, na ni utaratibu ambao unaendelea kwa mwanajumuiya yoyote yule ambaye hana uwezo wa kufika hapa. Na mwenyeji wetu mkubwa sana alikuwa ni Lucy. Lucy ndiye aliyekuwa anamfahamu zaidi kuliko wengine hapa. Wengine nimewajua juzi tu. Ni familia ya kina mama ambao ni very strong, ni wakina mama wenye nguvu sana. Tumeona jinsi walivyokuwa wanamhudumia mama katika kipindi chote anachokuwa anaumwa. Mimi niwape pole sana kwa niaba ya jumuiya hii, na tulikuwa na utaratibu wa kwenda kwenye ibada za jumuiya pale kama kawaida, ibada moja pale, na kile ambacho tutakuwa tumekikusanya tutakileta pale kuzika kule, na atakwenda na ua ambalo limeandaliwa. Bwana asifiwe sana.
Asante jumuiya ya Ubungo Plaza. Niwaite mjumbe wa Ubungo National Housing, idara ya shule ya Jumapili KKKT Ubungo, Umoja wa Wanawake Ubungo, Wamama wa Mungu. Naomba kwa pamoja mfike mahali hapa. Mjumbe Ubungo National Housing, idara ya shule ya Jumapili KKKT Ubungo, Umoja wa Wanawake Ubungo, Wamama wa Mungu. Tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesimama kwa niaba ya Umoja wa Wanawake wa Usharika wa Ubungo. Mama Grace Kileo Alikuwa ni mama ambaye alikuwepo katika umoja wa wanawake wa usharika wa Ubungo. Ni mama ambaye alikuwa anajitoa kwa hali na mali kwa ajili ya umoja wetu wa usharika wa Ubungo. Ni mama ambaye tulikuwa naye kwa muda mrefu, na alikuwa ni mama ambaye anajishughulisha kwa kazi zozote zinazotokea katika umoja wetu wa wamama. Alikuwepo katika mambo ya kuhubiri, alikuwa anatusaidia sana katika vikundi vyetu vya umoja wa wanawake. Ni mama ambaye ni mmojawapo wa wamama ambaye atakumbukwa na umoja wetu wa usharika wa Ubungo. Katika umoja wetu wa usharika wa Ubungo, katikati yake kuna kwaya ya umoja wa wanawake. Mama Grace Kileo ni mmojawapo wa mwanakwaya wa umoja wa wanawake. Na napenda kusema katika kwaya tuliopo sasa, yeye ndio alikuwa mmojawapo wa waanzilishi ambao walibaki katika kwaya yetu ya umoja wa wanawake. Ni wao walioanzisha hii kwaya na akaendelea kuwa nayo akijitoa katika hali zote. Hata katika kipindi cha ugonjwa wake, Mama Kileo alikuwa anajitoa kwa hali na mali kwa ajili ya kwaya yetu. Akishindwa kuja atatuma salamu na kuomba, naomba kama mnaweza kwaya mje tuimbe pamoja nyumbani kwake. Kwa hiyo alikuwa ni mama ambaye atakumbukwa pia katika umoja wetu wa kwaya. Kama umoja wa wanawake tukichanganyika pamoja na kwaya yetu, tumeandaa ua ambalo tutaenda kumpamba mama yetu, na kwa kwaya yetu tutaongozana pamoja na wafiwa kwenda kumzika mama yetu Grace Kileo. Katika kwaya yetu tuko wanakwaya wengi, tuna wanakwaya wajane, tuna wanakwaya waliokuwa sio wajane, lakini wote kwa kweli tumehuzunishwa sana sana. Neno kuu ambalo tunapenda kuwaachia watoto ni neno ambalo tunasimama nalo katika mwaka huu kama usharika. Neno linalotoka katika Isaya 41 mstari wa 10, usiogope kwa maana mimi niko pamoja nanyi. Kwa hiyo kama familia msiogope kutwaliwa kwa mama. Mungu yuko pamoja nanyi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama kwa niaba ya idara ya shule ya Jumapili kwa kumsindikiza mwalimu mwenzetu, Mwalimu Loveness Kileo, ambaye ni mwalimu mwenzetu tunatumika kufundisha watoto wa Sunday School hapa usharikani. Tunasimama kwa kutoa pole sana kwa mwalimu mwenzetu na familia kwa ujumla. Tunaamini ya kwamba Mungu ataendelea kuwatunza na kuwa